Naam, mtazamaji, tangu jadi vazi la buibui limekuwa maarufu sana miongoni mwa akina dada katika eneo la pwani. Mbali na kumpa heshima mwanamke, vazi hili limekuwa kitambulisho mahsusi katika maeneo ya kidini. Hata hivyo, kizazi baada ya kingine, vazi hili limebadilika sura na hata baadhi ya matumizi yake sasa yanaanza kutiliwa shaka. Mwanahabari Francis Ontoma anasimulia mgawanyiko unaoanza kujidhihirisha baina ya vizazi tofauti kuhusu vazi hili la buibui.
Buibuis have one purpose, and that purpose is to maintain your dignity and modesty.
My dress, my choice. Hakuna katika Uislamu my dress, my choice, hakuna.
Ni mdahalo ambao sasa unazungumziwa kwa ukakamavu mkubwa, mazungumzo ambayo kwa wakati mmoja yalibaki mwiko kwa jamii. Katika eneo la pwani ni kawaida kuwaona akina dada wakiwa wamelivaa vazi la buibui. Ni vazi ambalo miongoni mwa wanawake wa Uswahilini ni la stara na heshima kubwa. Ikawa basi ni lazima kila mwanamke avae vazi hili ili kuficha mwili wake kutoka kichwani hadi miguuni. Hata hivyo, mkondo mpya umejitokeza na hili sasa linaonekana kuleta uhasama baina ya vizazi tofauti.
Buibui ina heshima kubwa sana, na kuna wengine si Waislamu, they misuse this buibui. Utaona wamesimama pale Moi Avenue and they are not Muslim, wavaa mabuibui sababu ya kufanya biashara zao pale, which is too bad.
Taswira anayokupambia Mama Mamtaz Omar ni hii inayopatikana katika barabara kuu za mji wa Mombasa. Wasichana wa usiku wa klabu hutumia vazi hili ili kuendesha kazi zao pasi na kujali wala kubali. Kwa wengine hii husaidia kuficha nyuso zao, na kwa wengine ni mbinu ya kuwateka kina yahe.
Anakwenda nalo sehemu nyingineyo ya kiuhasharati. Tunawakanya siku zote waambia wasitumie mabuibui wanapokwenda kufanya uhasharati ama wanapokwenda katika mabaa, mahali popote pachafu. Hili ni vazi linalotekana lionekane limemstiri mwanamke na sio kutumiwa kwa mambo ya izara.
Katika soko la Marikiti tunakumbana na kila aina ya mishono ya vazi hili la buibui, mkondo unaodhihirisha jinsi vazi hili lilivyokengeuka kizazi baada ya kingine. Kitambo lilikuwa ni vazi pana na wazi, lakini mitindo mipya imekuja kwa mapambo ya aina yote ile. Utawapata washoni wakisimika juhudi za mchwa wakimalizia kazi za wateja wao. Shadia Abubakar amekuwa katika fani hii kwa zaidi ya mwongo mmoja.
Mama ataka mtoto wake avae buibui asionekane ile mwili yake vile iko. So na msichana hataki hivyo, msichana mwenyewe anataka aonekane. Aonekane uko classic. So yeye anataka buibui nyembamba, ama pia mama akimchukulia hiyo buibui anakwenda kukabisha, anataka buibui aonekane vile uko urembo wake.
Na tukivaa mabuibui yavaa tufanye mabui si ya kushikana na mwili, la, tunataka mabuibui yawe mapana.
Bila shaka huu ni mjadala ambao utaendelea si leo tu bali hata siku zijazo. Francis Ontomwa, KTN Leo, Mombasa.